Mama Dangote ambaye ni mama mzazi wa Diamond Platnumz ameweza kutueleza kile ambacho alikuwa anakipitia wakati akiwa mdogo, lakini pia Mama Dangote ameweza kutueleza mama wa wazazi wa wasanii wakubwa ambao walikuwa wanacheza nao wakiwa watoto. Mama Dangote anasema nilikuwa naenda disco nikiwa na ujauzito wa miezi 9. Lakini pia ameweka wazi baadhi ya wazazi wa watu maarufu ambao akiwa akicheza nao. Mama Dangote anasema enzi za utoto wangu nilikuwa nacheza kama na mamake na Dully Sykes, lakini nilikuwa nacheza nao mama na Mr Blue na kadhalika. Lakini pia anasema kwamba alikuwa anaenda disco akiwa na ujauzito wa miezi 9. Hayo ndio ambayo ameweza kuyazungumza Mama Dangote ambaye ni mama mzazi wa Diamond Platnumz. Lakini mama huyu ameweza kuweka wazi vile ambavyo alipitia kwenye maisha hapo zamani ambapo alikuwa ni msichana mdogo, ambapo ameeleza kwamba yeye alishawahi kucheza na wazazi wa watu maarufu mbalimbali kwa hapa Bongo, lakini aliweza kumtaja kama mama yake na Mr Blue, akidai kwamba mama yake na Mr Blue waliweza kucheza wote wakiwa wadogo. Lakini pia akamtaja mama yake na Dully Sykes, anadai kwamba mama yake na Dully Sykes waliweza kucheza pamoja wakiwa watoto. Lakini pia akamtaja mama yake na Jay Moe kwamba naye aliweza kucheza naye, akataja na watu wengine wengi wengi tu ambao wakiwa wadogo walicheza naye. Lakini kitu kikubwa ambacho Mama Dangote ameweza kukizungumza ni kuwa yeye wakati wa usichana wake, basi kwa kuwa alikuwa anapenda sana masuala ya starehe, hivyo alikuwa anaenda disco akiwa na miezi 9. Basi yeye ilikuwa ni jambo la kawaida sana kwake kwenda kwenye hayo madisco ili kwenda kuburudika. Kwa hiyo katupitisha kwamba yeye sio kwamba ameanzia ukubwani, hivyo katika udogo wake basi aliweza kuhaso sana, ndio maana aliweza kupitia kwamba mama yake na Dully Sykes anafahamiana naye vizuri toka wakiwa wadogo, lakini pia mama yake na Mr Blue anafahamiana naye kwa kuwa walicheza wote wakiwa wadogo. Hayo ni yale ambayo tupitisha Mama Dangote kutokana na yale ambayo alipitia akiwa binti mdogo. Endelea kufuatilia kwa kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa.